Tuitafute kheri katika maisha yetu, akirudia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba tuende taratibu katika yale ambayo alikusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii. Wakati anaeleza Dr. Jafu, unaona mtiririko wa jinsi ambavyo mwanadamu amepata fursa, halafu fursa ile anaichezea. Ukiangalia historia ya mwanadamu, maisha yake na mkao wake, basi ni mtu ambaye ikiwa kweli anahitaji kuingia peponi, ataingia peponi, na kama ni mtu ambaye hahitaji kuingia peponi, hawezi kuingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anamuumba mwanadamu aliweka kanuni ya kuhakikisha kwamba anaziita kwanza roho zote, anaziita halafu anaziambia kwamba jamani, nalo jukumu ambalo nataka kuwapa jukumu hili, je, mnakubali au mnakataa? Wanadamu wote wakakubali, wakasema sisi tunakubali kupokea jukumu hilo. Jukumu lipi? La kuhakikisha tunaishi maisha yetu kwa mujibu wa kanuni na taratibu za dini, na ndani ya maisha yetu yote tutatafuta kheri kwa ajili yako Mwenyezi Mungu. Allah akatusainisha mkataba, akatuambia jambo hili haliendi bure bure, lazima mukubali tena kwa moyo wote. Kama kweli mmekubali basi mseme. Allah akatuuliza, alastu birabbikum, katika haya yote niliyofanya, niliyosema, nikakuambieni kuhusu kanuni na utaratibu, mimi sio mlezi wenu, Mola wenu? Mwanadamu alijibu nini? Bala, wewe ndiye hasa kutupa mwongozo katika maisha, na katika mwongozo wa maisha utakaotupa tutahakikisha tunatafuta kheri mpaka tuingie katika radhi zako. Baada ya hapo Allah akasema sawa, kama mmekubali na kupelekeni katika eneo ambalo roho hii ambayo tulikuwa tunazungumza hapa, muwe na zana za kazi zitakazokuwezesheni nyinyi kutekeleza haya makubaliano, ili iwe ni sababu ya kutafuta kheri katika maisha yenu muipate. Kila mtu amepita katika tumbo la mama yake. Ndani ya mle tumbo la mama ikawa ni kama kiwanda ambacho maji yaliyoingia yakazaa pua, yakazaa macho. Mtu anapewa zana za kazi za kutekeleza yale makubaliano tuliyoyaweka baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukamwahidi kabisa kwamba Mola wetu mlezi, wewe ndiye ambaye hasa unapaswa kutuelekeza na kutupa utaratibu wa maisha, kwa sababu sisi ni watafuta kheri katika maisha yetu. Angalia sasa jambo jingine. Wakati tunapewa zana hizi za kazi, hakuna mtu wa aina yoyote atakayekuwa na uwezo wa kutengeneza kwa namna yoyote itakayokuwa ikiharibika moja katika zana hizi. Kwa mfano, tujalie kuna mtu hapa amekuja akasema, jamani, mimi ni daktari bingwa, nimetoka Marekani na dunia yote inanitambua kwamba mimi nao uwezo wa kutibu matatizo ya mwanadamu kwa namna yote atakavyokuwa anaumwa. Sasa nahitaji watu 10 waje hapa mbele. Halafu amekamata sindano mkononi akasema, nyinyi watu 10 mliokuja hapa mbele, nataka kila mmoja nitoboe macho yake yote mawili, halafu nitarudisha, nitawatibu mbaki kama vile mlivyokuwa mwanzo. Nani anakubali humu msikitini? Nyanyua mkono. Hakuna anayekubali, si ndio? Kwa nini? Zana hii ya kazi ya kuonea, uone maneno ya Mwenyezi Mungu unasoma, uone wakati unakwenda kwenye ibada na mambo mengine. Utlubul khaira dahrakum, tafuteni kheri katika maisha yenu yote. Mwenyezi Mungu ametupa zana hizi za kazi zitumike katika utaratibu ambao ni mzuri sana. Jicho tu Hakuna mtu wa kuweza kulitengeneza likawa kama lilivyo katika namna alivyokuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake neema hii sio neema ya kuchezea. Ukienda hospitali unaumwa, watakwambia tu bwana, tumekupima itabidi tukupe miwani. Wewe una tatizo la kuona mbali au karibu. Na kama una matatizo yote mawili kwa wakati mmoja, miwani ile itachongwa kwa namna mbili, sehemu ya juu na ya chini. Ukitaka kuona karibu unapandisha kidogo, na ukitaka kuona mbali unaiweka hivi, unachungulia namna hii. Ndio mwisho wa juhudi za madaktari. Je, kupitia jicho tu kweli tunaifanyia kazi hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutafuta kheri katika maisha yetu yote? Macho haya tuliyopewa na Mwenyezi Mungu tunayatumia katika maisha yetu kuhakikisha tunasoma vizuri maneno ya Mwenyezi Mungu kwa kuyaangalia na kuweza kuelewa maana yake, au tunatumia zaidi muda wetu wa kuangalia TV pamoja na season na mambo mengine? Mtu hakubali kukosa season, mtu hakubali kukosa mechi ya mpira. Lakini muulize asubuhi, macho hayo uliyoyatumia katika neema hizi ulizopewa, je, umesoma aya ngapi katika Qur'ani leo tangu uamke? Tunaye ndugu yetu mwingine atazungumza baada ya muda mfupi ujao kumalizia. Hadithi tuliyokuja nayo ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utlubul khaira daharakum, tafuteni khairi Waislamu katika maisha yenu yote. Tumeona khairi kwenye jicho tu. Ukitaka kuthibitisha kwamba huyu ambaye amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa kiasi gani, unataka kupima ni mkubwa kiasi gani, hebu angalia. Tunajua matrekta sote humu ndani eh? Tairi zake zikoje? Kubwa eh? Halafu tunapozitumia zile trekta, zile tairi zinafikia hatua zinaisha, zinamaliza au haziishi, zikabadilishwa? Hazibadilishwi tena eh? Huwa zinabadilishwa eh? Kwa nini? Kwa sababu zimetumika. Zenyewe ni ngumu, lakini hebu angalia ukubwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi kwamba anaposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo lolote, Muislamu kama kweli unaamini vizuri, jambo hilo sio la kulitilia shaka, bali ni kufanyia kazi mara moja. Utlubul khaira daharakum. Angalia mguu wako wewe ulivyo, unyayo unafanana na tairi la trekta, mwembamba sana, si ndio? Je, umevaa viatu vingapi tangu umezaliwa mpaka leo? Vingi sana eh? Ambavyo vimefikia hatua soli imeisha kabisa. Vingapi? Vingi eh? Lakini je, kwa ulaini wa unyayo huu tulionao, umeshawahi kumwona mtu amepelekwa hospitali amelazwa, halafu madaktari wanasema bwana, kutokana na hali ya mgonjwa unyayo wake umeisha, na kwa mantiki hiyo itabidi tubadilishe unyayo wake? Umeshawahi kumsikia mtu au daktari wa aina hiyo? Mtu amepelekwa hospitali anabadilishwa unyayo umeisha, licha ya ulaini, ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Utlubul khaira daharakum. Mtu amepewa miguu kamili, lakini anashindwa kutumia miguu ile kutafuta kheri, anakwenda sehemu ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe amezilaani, hazitaki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu akiumwa unamsikia, Mungu wangu, ya Rabbi, nakuomba unijalie na matatizo mimi navimba miguu, niondolee matatizo haya. Allah anasema katika Qur'ani, yeye anaitikia dua zetu, lakini moja katika masharti ambayo ili akubali dua zetu nini? Na yeye ni lazima tutekeleze yale ambayo ametuelekeza, ametuongoza. Angalia wewe umeingia katika msikitini, umeingia hapa msikitini, utlubu khaira daharakum, tafuteni kheri katika maisha yenu yote. Wakati unaingia msikitini, kuna kheri za kuingia msikitini. Mguu gani? Wa kulia, si ndio? Je, ulikuwa uko hadhiri, unajua kabisa kwamba anaingia kwa mguu gani? Lakini wakati unaingia kuna dua ya kusoma, si ndio? Je, wangapi wamesoma dua ili wapate kheri ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza? Unakwenda chooni, kuna dua unatakiwa uingie kwa mguu gani? Wa kushoto. Lakini wakati je unaingia, umesoma dua ya kujilinda na mashetani na mengineyo? Umetafuta kheri wakati wa kuingia chooni? Na je, umetafuta kheri wakati wa kutoka chooni? Una watoto nyumbani, wewe ni baba. Je, watoto wako Ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Je, ndani ya msikiti huu au mwingine wapo wanaswali jamaa pamoja na wenzao? Umetafuta kheri kupitia watoto Allah aliokupa, au umewaacha wamekwenda katika mazingira ambayo baadaye unajuta, unasema Mwenyezi Mungu amenipa mtihani, lakini kumbe sio kweli. Kuna majanga ambayo baadhi ya wakati watu wanajiletea katika maisha yao kwa mikono yao. Ndio maana Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiitie mikono yenu kwenye matatizo, kwenye maangamivu. Maana yake ni utaratibu wa maisha wa kwamba tayari tangazo limetoka, tutafute kheri katika maisha yetu, lakini watu wako bize na mambo mengine, wanasahau kauli za Mtume na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaka Dr. Filambi, nakukaribisha inshallah, karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.